Wananchi bwana wameweza kupangwa na Real Bamako, TP Mazembe Englebert. Nakumbuka kipindi cha nyuma TP walikuja, Manji alikuwa ndio kiongozi kwa upande wa Yanga, alikuwa ni bosi yeye, na akaruhusu mashabiki waingie bure. Saa 4 asubuhi uwanja ulikuwa umeshajaa. Wakati huo kuna Obrey Chirwa ndio alikuwa msimu wake wa kwanza, lakini kulikuwa kuna Juma Mahadhi ambaye alikuwa anaingia Young Africans, golikipa alikuwa Douglas Munishi Dida, wakati ule Ali Mustafa Barthez, wakina Mbuyu Twite, Yanga akafungwa goli 1-0.
Wenyewe wanasema Yanga akampa tena.
Yanga kampa tena, na ndio Yanga ambayo mashabiki walimkataa Chirwa wakasema mchezaji gani ambaye amesajiliwa, lakini baadaye akaja kuwa improve na aliweza kuwa tegemeo katika kikosi cha Young Africans. Wanaingia kwenye Group D wakiwa na TP Mazembe, Real Bamako, lakini pia faida ambayo wanao Yanga sasa hivi, nafikiri tutalichambua ili tutaniambia kwamba ni faida au mimi nimeona vibaya. Wanaenda Tunisia ambapo mwalimu Nasreddine Nabi ambapo amezaliwa kule, anapotokea kule, walipata faida kwa Club Africain. Wakitoka hapo wanaenda kwenye wa Real Bamako ambapo Diarra ndio anapotokea Mali. Lakini pia wanaenda kucheza na TP Mazembe Englebert ambapo wakina Juma Shabani, wakina Fiston Mayele wakati wanacheza AS Vita kulikuwa kama kuna bato ambapo kama ilikuwa inaendelea kwa dabi. Inawezekana hawa wachezaji wakaifanya mechi ya TP Mazembe, hata kama TP Mazembe imedrop, ikawa ni kama dabi ya Yanga pamoja na TP, kukawa kuna ugumu kuelekea katika grupu hii.
Ya, nafikiri hiyo ndio, na nadhani ndio watu wengi mechi ambao wanaisubiri sana kuiona. TP Mazembe Young Africans, nini ambacho kitatokea. Unajua TP Mazembe na Yanga nadhani umezungumza hapo kuitengeneza hiyo battle. Yaani naiona picha ya mechi ya AS Vita na TP Mazembe kwenye huo mchezo, kwa sababu kuna namba kubwa ya wachezaji wa raia wa Kongo wanaocheza Yanga ambao wengi wametoka AS Vita. Kwa hiyo wengi wameshawahi kukutana na TP Mazembe katika ile sura ya ushindani haswa. Manake ni kuhamisha tu ule ushindani, kuhamishia huku. Na hata ukitazama kimahusiano, nafikiri Yanga na AS Vita kuanzia jezi ambazo wamekuwa wanatumia, lakini pia ukiachilia mbali muonekano wa jezi ambazo wanatumia, mara kadhaa yale mahusiano ya wachezaji yanatoa picha kwamba ni timu ambazo zina mahusiano mazuri ya moja kwa moja. Binafsi natarajia kuwaona Yanga wakiwa Kongo watakuwa wako nyumbani kama ambavyo TP Mazembe atakuwa nyumbani. The same kwa TP Mazembe akiwa Tanzania atakuwa yuko nyumbani pia. Ya, kwa sababu kuna Wakongo wengi sana ambao wanacheza hapa, na naamini mechi zote hizi nyumbani na ugenini ni mechi ambazo zitajaza sana uwanja, kwa maana ya ile vita ya kuanzia kwa mashabiki, wachezaji uwanjani ambao wanafahamiana, kina Mukoko wameenda huko ambao wanaijua vizuri Yanga. Kwa hiyo hapa kuna kujuana sana kwenye hii mechi, na ni moja kati ya mechi nzuri sana ya kuisubiri kwenye hili kundi.
Nafasi ya Yanga kwenye ile grupu, watu wengi wameongea, wamesema kwamba kama umeona grupu ni jepesi, lakini nilimsikiliza Ali akasema kwa kuangalia kwenye makaratasi unaweza kuona ni grupu jepesi, lakini ni grupu gumu sana. Inawezekana kwa Real Bamako sasa hivi kidogo ameshuka kiuchumi, tofauti na kipindi cha nyuma walikuwa katika fomu yao nzuri, lakini TP ambayo TP yenyewe ile tumeona sasa kama imeweza kudrop. Inawezekana ikampa nafasi Yanga kuweza kujikusanya hata kuweza kufuzu na kufika robo finali.
Ya, nafasi Yanga anayo kiukweli, ukitazama wala sio jambo la siri. Yanga nafasi ya kufanya vizuri kwenye hili kundi anayo, kwa sababu ni kundi ambalo Real de Bamako ni zile feeder club tunasema, kwa maana ya klabu ambayo inatengeneza wachezaji wazuri, wanawauza na wanawapeleka katika vilabu vikubwa nje ya Afrika, kwa sababu wametengeneza channel nzuri ya kimahusiano kati yao na vilabu vingi kutoka mataifa kama Ufaransa, Ubelgiji na mataifa mengine ambayo yanapokea sana vizazi vya wachezaji kutoka Afrika kupeleka Europe. Kwa hiyo kwenye hiyo unapata picha kwamba timu ambayo inakuwa feeder club mara nyingi huwa haiwi na nafasi kubwa sana ya kuseto. Unatengeneza watu wanapofika katika level ambayo unaamini hawa wanaweza wakaanza kukupa kitu bora, wanaondoka wanaenda kupata maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile Real de Bamako tunaiheshimu, ni timu nzuri, inatoka taifa kubwa Mali, lakini binafsi bado sitaki kuamini sana kama wanaweza kushindana katika level ya juu kiasi hiko, kama ni timu ambayo imechagua system ya kuwa feeder club. The same kwa timu kama TP Mazembe kwa nyakati hizi.
TP Mazembe kwa hii miaka ya nyuma kabla ya kupata msukosuko hapa katikati, ilikuwa ni timu ambayo inachagua wachezaji wanaofanya vizuri kwenye vilabu vingine, wanawapeleka pale, wanafanya nao maisha ili wapate mataji. Lakini sasa hivi TP Mazembe ni klabu ambayo imekuwa wanatengeneza wachezaji wengi vijana wadogo, kuna level wakifika ndo wanaondoka wanaenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Kwa hiyo wao sasa hivi ndo wamekuwa wanalisha timu nyingine. Timu ya namna hiyo hali kadhalika unaona huwa kuna nyakati inapitia, unapata generation ina seto, lakini haichukui muda. Wale wachezaji ukiuza wachezaji wanne watano tayari unarudi tena kujitafuta upya, kama Southampton. Kuna wakati unachungulia shimo la kushuka daraja kwa sababu ya wachezaji kuwa hawajatulia. Kuna nyakati kizazi kina seto, unaona kabisa timu inapambana, baada ya muda wachezaji wakiuzwa inarudi tena kule kule. Kwa hiyo unaona na Mazembe wanapitia kwenye hizo situation kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo ukitazama hiyo sura ya Mazembe, sura ya Real de Bamako, unaiona Yanga kama itatulia na kuchanga karata zake vizuri na kuwafuatilia wapinzani wake sawasawa, wanayo nafasi ya kufanya vizuri. Wale Monastiri wa Tunisia, nafikiri wale ni level nyingine, ni watu wa kuwaheshimu kwa maana ukitazama kwenye group kuanzia uwekezaji, Monastiri wanaonekana ni timu ambayo imewekeza zaidi ukilinganisha na hizi timu nyingine tatu zilizobakia. Kwa hiyo wao wana namna yao ya kujaribu kukabiliana nao, na hata pia ukiangalia kwa sasa hivi kama utasoma historia ya wale Monastir, hawakutishi. Sio kwamba ni timu ambayo labda imewahi kufanya makubwa kwenye hii michuano. Lakini mwisho wa siku football imebadilika. Football sasa hivi uwekezaji, watu wamebadilika. Timu itakayowekeza vizuri inawezekana leo usione kuwa ni timu bora, lakini kesho tu au kesho kutwa ukakuta ni timu ambayo imekuja kuwa na sura tofauti kabisa. Kwa hiyo Monastir nafikiri pia ndio waliomtoa Berkane kwenye ambaye ni bingwa mtetezi. Maanake unapata picha kwamba msimu huu kipo kitu wanacho. Na hata ukiangalia mfumo wa namna ambavyo ligi ya Tunisia, namna wanavyopata hawa wawakilishi wa nchi kwenye mashindano ya kimataifa, chujio lake ni zito sana. Yani namna wanavyochujwa chujwa mpaka wanapatikana mtu kwenda kuwakilisha nchi kwenye kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa, kwa namna yoyote ni lazima iwe ni timu ambayo imejipanga. Unaweza ukamaliza msimu hata nafasi ya 6, lakini kwenye chujio la pili ukajikuta umepata nafasi ya kwenda kuwakilisha taifa kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo Monastir nadhani ndio timu ambayo Yanga wanatakiwa kuichukua kwa tahadhari kubwa. TP Mazembe wao ni timu ambayo nadhani historia zaidi ndio ambayo inawabeba na pengine inaweza ikawa stress Yanga, lakini kwenye uhalisia uwanjani kwa level ambayo Yanga wamefikia, nafikiri wanawamudu. Yanga wana wachezaji wa class kubwa sana sasa hivi. Nadhani kikubwa ni kutulia, hesabu nzuri tu za mwalimu, kufanya ile research kama ambavyo mwanzoni nilizungumza kwa Simba kwamba kuwafuatilia vizuri sana wapinzani. Unajua ubaya, teknolojia imekuwa, lakini bado kwa timu za Afrika bado kuna timu nyingi sana kuzijua unatakiwa ujipange sana yani. Yaani kujua kwamba huyu sasa hivi yukoje, huyu yukoje, ujipange kweli kweli. Kinyume na hapo unaweza kukuta unapata tu matokeo yake. Tu maana kampiga huyu 6 leo kakwama kafungwa, lakini kuna vitu vingi unaweza ukawa huvipatii picha kuvifahamu moja kwa moja, kwa sababu kwanza sisi bado data kwa mitandaoni imekuwa ni mtihani. Hizi ligi nyingi bado hazionyeshwi kwenye runinga. Kwa hiyo ndio walimu wa Afrika changamoto wanaoipata. Wakati mwingine unakuta mechi ya kwanza umecheza labda na Mazembe mechi ya kwanza, au umecheza labda na Real de Bamako mechi yako ya kwanza, ndio inakupa picha kwamba hawa kumbe wako hivi. Kama wako hivi basi mechi ya pili nitaingia kwa staili hii. Kwa hiyo wakati mwingine hiko ni kitu ambacho kinatengeneza gharama kubwa na kinawapa mzigo mkubwa sana walimu wa vilabu kutoka barani Afrika, tofauti na Europe. Mtu akipangwa tu na timu anaifuatilia vizuri, anajua ubora wao uko wapi, uzuri wao uko wapi, ubovu wao uko wapi.
Anapata kila kitu.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, nadhani Yanga huu ni muda wa kujipa nafasi katika kipindi kilichobakia hiki kabla ya mechi hizo kuendelea, kuzifuatilia vizuri timu pinzani.
Na ana muda mzuri mpaka mwezi wa pili.
Yeah, kabisa kuna miezi karibu miwili, kwa hiyo ni nafasi nzuri sana kuwafuatilia wapinzani, kuwaona nini wanacho, nini hawana, tuboreshe wapi ili maisha yaweze kwenda, lakini kwa kutazama kundi, nafasi wanayo ya kufanya vizuri wakijipanga.
Na faida Simba anaanzia ugenini na Yanga ugenini. Simba anaanzia na Horoya, Yanga anaanza anaenda Tunisia kule.
Na Yanga anaanza na Monastir.
Monastir.
Sasa wakati mwingine huwa kuna stress moja inaweza ikatokea. Ukianza ugenini unaweza ukajikuta, kwa mfano nafikiri Simba wamesema anaanza na Horoya.
Anaanza na Horoya.
Nafikiri mechi ya nyumbani anakuja kucheza na Raja.
Anakuja kucheza na Raja.
Yeah. Sasa ukizitazama hizo mechi hesabu yake ni imekaa vibaya sana.
Kama utakwenda kupoteza ugenini na Horoya, maana yake mechi ya Raja hii kwa namna yoyote utakuwa upambane ushinde. Sasa ikitokea mechi ya Raja nayo ukakosa ushindi, inawezekana mechi zote zilizobakia timu ikajikuta inacheza kwa pressure na ikashindwa kufikia malengo. Kwa hiyo huwa kuna faida na hasara yake pia. Unaweza ukaona ni faida kuanza ugenini, lakini ukakuta matokeo yale ya ugenini yakakufanya ushindwe kuchanga vizuri karata zako kwenye mechi inayofuata ya nyumbani, hasa ukizingatia kama inakuwa ni mechi ngumu. Lakini inaweza kuwa faida kama hesabu zako ugenini zikikaa vizuri. Ukienda away kwa mechi za Afrika, ukiweza kupata alama moja, tayari ni ushindi mkubwa sana kwako. Kwa sababu mwisho wa siku tunafahamu kwa kiasi kikubwa timu za Afrika uwekezaji wake ni kila mtu ashinde kwake. Kila mtu ashinde kwake. Hakikisha kwanza hesabu inasema kusanya alama 9 za nyumbani, halafu hizo nyingine 9 utazipigia hesabu namna gani ya kupata angalau alama 1 2, kwa sababu kwa wastani kama ukipata alama zako 10, 11, 12 tayari unaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo hesabu ya kwanza alama 9 za nyumbani ni muhimu. Simba wanaijua hiyo hesabu vizuri. Nafikiri Young Africans ni muda ambao na wao kuiapply hiyo hesabu. Kwa Mkapa hakikisha alama 9 zinakaa kwanza kibindoni, alafu unazitafuta hizo moja moja, sijui ukienda Mali kama ikitokea sawa, isipotokea unajaribu kuitafuta Lubumbashi, isipotokea unaenda zako kuitafuta Tunisia.
Na mimi nimesema kwamba inaweza ikawa faida kwa sababu wakianza ugenini kuna mechi mbili ambazo watacheza nyumbani.
Maisha Ya.
Akiwa anaenda kumaliza kuna mechi mbili, ratiba nilivyoiona kuna kila Simba na Yanga wote
Ndio, ni kweli. Nimekuelewa. Ukianza away mechi ya kwanza, kuna sehemu unapata game mbili za kustiki nyumbani.
kuna sehemu unapata game mbili.
Ni kweli zinakupa inakuwa ni nafasi nzuri. Kwa hiyo mwisho wa yote ni amani, ni hesabu tu. Yaani hizi ni mechi za hesabu, mechi ambazo zinakupa nafasi ya kujiuliza, lakini ni ndogo sana. Hesabu yako ukiharibu mwanzoni, basi utajikuta kila kitu kimevurugika.
Basi
Ni muhimu ukienda away, hata ukipoteza basi usipoteze kwa tofauti kubwa ya magoli. Poteza kwa tofauti ndogo, tafuta sare away, hakikisha nyumbani unakuwa na nidhamu nzuri ya kuhakikisha unatumia vizuri nafasi zako, unashinda game zako. Nafikiri ni hesabu ya hivyo, lakini ukiikosea hiyo mapema tunajikuta unapisha wengine.
si mambo bana. Nilikuwa na Yahya Njenge kutoka Clouds Media hapa. Tumepata madini mengi sana kuhusiana na group stage ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, ambapo shirikisho yupo Young Africans, lakini pia klabu bingwa yupo wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, Instagram tunapatikana?
Yahya Njenge kama ilivyo tu.
Akija pale anapata madini ya kutosha.
Vile vile tu tunaishi mo.
Tunaishi humo bwana. Poa. Mimi Instagram napatikana kwa jina la Ndimbo Amani, unaweza kunifollow, lakini pia kameramani wangu anapatikana kwa Kiziwano. Ukimsearch tu pale unaweza kupata madini yote ya kutosha. Lakini sisi hapa tunapatikana kwa Vimba Media. Ukitusearch tu pale unaweza kutupata na utapata story zote za michezo. Lakini pia usisahau kusubscribe. Lakini pia hii ndiyo story nzuri sana kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Kuna vitu vingi sana vimezungumziwa hapo. Kama shabiki, hata kama kiongozi utakaa chini na kuangalia, basi kuna kitu ambacho utaweza kukipata kupitia hapa. Mimi nikushukuru sana na asante.